Sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Amen. Hallelujah. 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 Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako takatifu. Umeniumba ili nikuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya saa na majira na wakati tena. Ni neema ya ajabu sisi kuwa kama tulivyo, na hii ndivyo ilivyokupendeza tena asubuhi ya leo unatuita katika nyumba hii, e Bwana. Nami ninaomba useme na kanisa lako waziwazi, usinyamaze, lakini useme na mioyo yetu. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Bariki kila mtu anayesikia sauti hii, hawa walioko hapa, walioko mahali mahali, damu yako ya thamani ikitunenea mema. Nasi tunazivunja hila na kazi zote na maroho yote ya mpinga Kristo na kila roho ya uharibifu kwa jina la Yesu. Tubariki sasa na daima katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, vikwazo nayo majaribu. Si njia rahisi, lakini nina Mwokozi aliyenifia. Si njia rahisi,
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, vikwazo nayo majaribu.
vikwazo. Si njia rahisi,
Si njia rahisi, lakini ninaye Mwokozi aliyenifia.
lakini si njia rahisi,
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, vikwazo nayo majaribu.
vikwazo. Si njia rahisi,
Si njia rahisi, lakini ninaye Mwokozi aliyenifia.
lakini
Si njia rahisi, si njia rahisi, kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha. Si njia rahisi, si njia rahisi, kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha. Si njia rahisi, si njia rahisi, kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha. Si njia rahisi, si njia rahisi, kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, tena mahali ambako Bwana Mungu ametuita katika ibada hii ya Morning Glory. Na tafadhali ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso, Efeso mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 24. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 24. Kitabu cha Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 24, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Mkavae utu mpya, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mkavae utu upya, mkavae utu mpya, utu mpya, utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu tena alfajiri ya leo. Tunaungana na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbingu, nasi tunakuabudu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Unapenda kusema na mioyo yetu, sema na kanisa lako waziwazi. Asante kwa sababu unatupenda upeo na hautanyamaza. Bariki kila mtu anayesikia sauti hii mahali mahali popote pale walipo, hawa walioko hapa au hawa wanaotusikia kwa radio au kwa YouTube, mahali mahali dunia nzima. Sema na kanisa lako, mioyo yetu inakungoja hata utakapotufunulia waziwazi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Haleluya tena, na tusalimiane tena kwa kupungiana mikono asubuhi ya leo, alafu tumpigie Bwana makofi mengi kabisa. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na semina yetu, na semina yetu ina kichwa kinachosema sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, the law of creation and life skills. Na tunakuwa na kichwa kinachotuongoza, neno kuu nalotuongoza katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Na ni neno ambalo linatuongoza katika semina hii, ni neno kuu, na tunazungumza juu ya knowledge na juu ya ni maarifa pamoja na sheria, the knowledge and law.
na maarifa pamoja na sheria. Kwa sababu ya muda wetu siwezi kufanya revision ya kila kitu, lakini pale nje pana nakala za DVD mfululizo wa mafundisho haya. Naendelea kusisitiza ni muhimu sana kuwa na selection ya mfululizo wa mafundisho haya kila mara na kila toleo linapotoka pale nje linakuwepo. Tumekuwa tukizungumza juu ya ombea adui yako, usilaani lakini ubariki, na msukosuko wa maisha jana asubuhi, na mtumishi wa Mungu akazungumza jioni. Nilikuwa na kikao maalum ambacho nilipaswa kuattend jana usiku, nilishindwa kuhubiri. Lakini asubuhi ya leo tunaendelea na kichwa kidogo ambacho kinakaa katika msingi ule ule wa sheria ya uumbaji juu ya vua na uvae. Vua na uvae. You must be born again. Ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Vua na uvae. Mabibi na mabwana, mmesikia kila mara na mmeona kila mara Mungu alipokutana na Musa kwa mara ya kwanza akamwambia Musa, mahali usimamapo ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. Kuna theolojia pana sana, na kwa neema ya Mungu nilifika hapo ambako Musa alisimama akavua viatu hapo Egypt, Misri, na nikaona hicho kijiti kilichokuwa kinawaka bila kuteketea, na mpaka leo kiko pale. Nilifika nikaona kwa macho yangu. Wanazungumza kidogo na tutapata nafasi ya kuzungumza mambo mengi juu ya kanuni, sheria, principle, sheria ya asili juu ya kuvua na kuvaa, na namna ambavyo unaweza ukateseka duniani kwa sababu kuna vitu ambavyo hujakubali kuvivua katika maisha yako. Na let me tell you, hakuna mhubiri wala mchungaji au padri anayeweza kukulazimisha kuvua vitu ambavyo unatembea navyo au umevaa katika maisha yako. Kwa hiyo ni swala la kwako la kufanya maamuzi sahihi. Na ndiyo maana Mungu hakushindwa kumpiga Musa mtama, akaleta upepo wa kisulisuli ukachomoa viatu huko miguuni. Lakini Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako mwenyewe. Na kazi ambayo Mungu amenituma asubuhi ya leo ni ile ile. If you want to change, kama unahitaji kubadilika, vua na uvae. Hebu punga mkono wako pamoja nami, mwambie jirani yako, vua na uvae. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Waefeso ya kwamba basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, ninyi mliokuwa mnaenenda zamani kwa tabia za mataifa, sivyo mlivyojifunza Kristo. Kwa hiyo vua kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika, ulioambatana na ujinga pamoja na tamaa zenye kudanganya. Lakini mfanye upya basi, isipokuwa mvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo katika maisha yako una kitu cha kuvua na kuvaa. Na si haitokei automatic, hapana. Inatokea kulingana na mahali ambako unataka kwenda. Kama unataka kuwa mhubiri, haukuzaliwa ukiwa mhubiri. Yaani kuna vitu vingine ambavyo, na kuna wataalamu wazuri wanasema watu hawazaliwi na karakta wakaishi kwa sababu walizaliwa na karakta. Watu wanatengenezwa. Na ndiyo maana Yesu alimwambia Nikodemu, ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Alimwendea akamwambia, nifanye nini niweze kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, you must be born again, lazima uzaliwe mara ya pili. Akauliza, naweza kuingia kwenye tumbo la mama tena na nikazaliwa? Yesu akamwambia, kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Akajaribu kuongea naye theolojia ngumu ambayo najua katika kanuni hii ya asili lazima utapata nafasi ya kupita hapo kwa Nikodemu.
Lakini namna unavyotaka kuwa na age, umri, mahali, mazingira na kile unachotaka kukifanya katika maisha yako ndicho kinachoweza kukutengeneza ukawa katika maisha fulani ya kufanana na watu fulani. Sasa tuna mambo machache hapa tunayosema vua na uvae. Hili linabeba kanuni nyingi kabisa za asili katika maisha yetu na ni sheria ya uumbaji. Na mwandishi mmoja wa kitabu anayeitwa Napoleon Hill, mwandishi wa kitabu cha Napoleon anayeitwa Napoleon Hill, kitabu kinachoitwa The Law of Success, ameandika hivi. Yeye ameandika hivi akasema, you were born to win, but to be a winner you must plan to win, prepare to win, and expect to win. You were born to win, but to be a winner you must plan to win. Yes, prepare to win and expect to win. Tumezaliwa ili tushinde, lakini ili kuwa washindi ni lazima tupange kushinda, tujiandae kushinda na tutazamie pia kushinda. Na asili ya mtu, hakuna loser huku duniani. Mungu hajaumba mtu ambaye ni wa kushindwa. Hakuna mtu ambaye sio mshindi, kwa sababu sayansi ina prove kwamba, na nishafundisha tena, sayansi na biology ina prove kwamba tangu mtu anapotunga mimba ameshinda watu wengine, ni mshindi wa billions, kwa sababu drop moja ya mbegu ya kiume imebeba some billions za watu, na ile ambayo inakwenda kutunga mimba ukazaliwa wewe, umeshinda billions. Kwa hiyo wewe ni mshindi kabla ya kuzaliwa. Washindi wangepiga makofi yanayoeleweka. Kwa hiyo kuja kushindwa hapa duniani ni uzembe wako. Lakini tajiri mkubwa duniani Bill Gates anasema kuzaliwa maskini sio kosa lako, kufa maskini ndio kosa lako, na ni kubwa kabisa, na ni la kwako. Huhitaji kumlaumu baba yako wala mama yako wala kijiji ulichotokea wala mchungaji aliyokubatiza. Mtu ache hilo, unalo, ni la kwako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa kanisa la makanisa mengi na walokole wengi wanakuja kanisani too much praying, wanaomba sana na kufunga sana, lakini lazima uanze kujifunza namna ambavyo vitu vinaenda. Kuomba tu peke yake na kufunga sana bila kujua the law principle na mambo ambayo yanakuzuia, wakati mwingine utaendelea kuomba kwa muda mrefu na hakutakuwa na matokeo. Lazima ujue namna ambavyo vitu vinafanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo sasa hapa nasema wote tumezaliwa kuwa washindi, na sayansi na sheria ya uumbaji inathibitisha. Lakini ili kuwa mshindi ni lazima upange kushinda kuwa mshindi, lazima ujiandae kuwa mshindi, na lazima utazamie kuwa mshindi, anasema Napoleon Hill katika kitabu chake cha The Law of Success. Sasa nataka kuangalia mambo machache hapa kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso una kitu cha kuvua katika maisha yako. Katika maisha yako ya kawaida una kitu cha kuvua na una kitu cha kuvaa. Mimi sikufikiri kwamba Musa ambaye Mungu alimuokoa katika kisafina na namna ambavyo Mungu alikaa naye na kumlinda, lakini alipokutana na Mungu alipaswa kuvua kitu kwenye maisha yake na azaliwe awe mtu mpya ili aweze kubeba the mighty power Nguvu ile ya kimbingu, a very divine power ambayo atatembea nayo kwenda kwa wana wa Israel na kubadilishwa attitude yake. Alikuwa mtu aliyeelimishwa. Kwanza alisoma katika elimu ya Kimisri sana. Alisoma katika nyumba ya Farao. Alikuwa prepared kurithi ufalme. Kwa hiyo alisomeshwa na digrii nyingi na elimu kubwa ya nyumba ya Farao wakati ule. Lakini alienda katika nyumba ya baba mkwe akawa anachunga hao kondoo. Na Mungu anamwambia, vua viatu vyako, maana mahali usimamapo hapa ni mahali patakatifu. Na ghafla nguvu kubwa ikageuka pamoja naye. Fimbo ile ile aliyokuwa anafukuzia kondoo ni fimbo ile ile alinyoosha juu ya bahari, bahari ikagawanyika, lakini mambo makubwa yaliyofanyika katika nyumba ya Farao. Sasa nachotaka kuzungumza hapa, nasema ni lazima kuishi kulingana na mambo ambayo unataka kuyafanya katika maisha yako. Unaweza ukaishi kulingana na mambo ambayo unataka kuyafanya, na wakati mwingine hayo unayotaka kuyafanya hayakuwepo kwenye maisha yako, yanatokea tu. Ni wito wa ushindi ulio ndani yako. Kila mtu ana wito wa ushindi ulio ndani yake, lakini problem sasa ni kuishi katika ule wito wa ushindi ambao Mungu ameuweka ndani yako. Unataka kuwa nani? Unataka kufanya nini? Unatazamia kufanya yapi? Kwa level ipi? Lakini pia hayo unayotaka kufanya yana, ukiangalia kwenye familia kuna mambo ambayo yametokea, na hapa pana mambo mawili makubwa. Kuna mambo ambayo huwezi kuyakuta kwenye familia yenu kabisa, lakini unataka kufanya zaidi ya yale ambayo yamefanyika kwenye familia. Lazima ujiandae na kupanga. Lakini kuna mambo ambayo unaweza ukakuta mtu mmoja kwenye familia ana karakta fulani ambayo itakusaidia na utamwangalia kama role model. Na najua somo hili pia nitafundisha juu ya role model, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukavivua, haviko kwenu, lakini unavipata kulingana na role model, mtu ambaye unamwangalia kama kielelezo cha maisha yako. Na hauwezi kuwepo duniani ukawa winner kama hauna role model. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Leo hata sikuombei. Nikimaliza amen, toa sadaka, ondoke uende kazini. Sio kila siku kuwaombea ombea hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Naanza kukuambia mapema, sina mpango. Na mpango tu wa kukufundisha uelewe. Walokole wanavyopenda kuombewa. Hebu mpigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Too much praying, you have to understand. Lazima uelewe. Kukuombea nimekuombea mpaka na hili sauti limekwama. Lakini ninachotaka kukwambia ni lazima uelewe zaidi kuliko mambo mengine yote. Na somo hili ni la uelewa. Tutazungumza mpaka dakika ya mwisho alafu kwenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa lazima ufike mahali uangalie, kwa sababu tumezaliwa ili kushinda. Na ili tushinde lazima tuplan, lazima tupange, lakini pia lazima tujiandae kushinda, na lazima tutazamie kushinda. Sasa haukupanga kushinda, haukujiandaa kushinda, haujatazamia kushinda. Nikikuuliza unafanya, nasema nabangaiza, utaendelea kubangaiza sana. Sio lazima kusema like father like son au like son like father. No. Naweza nikawa mtu mwingine. You must be born again. Ni lazima kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ya ule wito wa ushindi ambao unataka kuishi katika maisha yako. Lakini kama utazaliwa mpaka ukafa haujawahi kujifikirisha wala kuamua nataka kufanana na nani. Labda tuende taratibu. Kanisa la Roman Catholic ni mfano mkubwa. Ukisikia Papa Benedict wa 16, Papa Paulo wa 3, sijui Papa nani. Zile zote, wale wote mapapa ni wa theolojia, ambaye unapochaguliwa kuwa papa unapewa nafasi ya kuchagua role model wako katika mapapa waliopita. Una stick kwenye theology ya papa yupi. Kwa hiyo hauwezi kuwa tu papa umechaguliwa na ukajichomekea huko Eliona Kimaro. Hakuna ruksa. Umetokea wapi unakuja kuwa papa wa ukoo wa damu ya huko kwenu huko Machame? Lazima uselect mtheolojia ambaye wa theolojia na theolojia yake kanisa ilikubali, na kutoka hapo unaitwa Papa Benedikti wa 16, Papa Francis wa 10 na hivyo. Lakini sio unajiamkia tu huko unaitwa Agustino, unaamka na upako wako huko, mara unaitwa si Ndekilo, Ndesanjo, Ndesamburo, unajiamkia huko unafikiri kwamba ndio, au unasi Mwakiaba, Mwakijambile, unaamka zako huko unaenda. Haiwezekani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sijui Mwakabonga, Mwakijambile, Mwakihaba, unataka ukakabidhiwe papa kiti cha upapa, unaenda na Mwakihaba, Mwakijambile, upone kwa jina la Yesu. Lazima kanisa liangalie na likuhoji, utatuongoza kwa theolojia ipi? Unataka kutuongoza kwa theolojia gani? Sema mimi kwa kweli my role model ni Papa Benedikti wa 16, ni Papa John Paul wa pili, ni Papa John. Basi wewe utakuwa kama yule wa Papa John Paul aliongoza vizuri. Ukisikia wa 16 ni kwamba amekuwa na masuccessor, amekuwa na watu ambao walimfuata tangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, na huyu ni wa 16. Lakini yule wa kwanza actually ndiye aliyepewa hilo jina la Papa John Paul au Papa Benedikti, sijui Papa Francisco, sijui Papa nani. Lakini kwa namba ukifikia 16 amekuwa na mafollower wengi, pengine theolojia yake ilipendwa. Kanisa la Roman Catholic linakwenda kwa role model, linakwenda kwa kufuata hivyo. Lakini sio unaamka huko na upako wako nao unataka kutuambia mara nimeshuhudiwa. Hakuna cha kushuhudiwa. Tuambie unataka kwenda kwa namna gani? Unataka kutuongoza kwa namna gani? Mabibi na mabwana, nina mtoto ambaye ni padri. Katika watoto wangu Mungu alionipa, mmoja ni padri. Na alipomaliza masomo ya form 6 akaniambia, baba, mimi nimemaliza masomo ya form 6. Alikuwa anasoma Same. Alipomaliza akaniambia nimepata wito wa kipadri. Na mimi nilimfahamu. Mama yake amefariki, lakini baba yake yupo. Halafu ni mtoto pekee wa kiume miongoni mwa familia ya watoto 8. Dada zake wote, dada zake ni 7 na yeye ni mmoja tu wa kiume. Nikamuuliza swali, unataka kuwa padri, lakini si unajua wewe ni mtoto wa kiume peke yako, ndio mbegu ya familia tulionayo, unakwenda kuwa padri how? Akaniambia nimesikia wito wa kuwa padri. Nikasema my God, hebu nenda kamuage baba yako. Baba yake namfahamu. Niambia hebu nenda kamuage mzee kwanza uone atakwambia nini. Alipoenda kwa baba, baba akazungumza na kijana, na kijana akamwambia, baba, mimi nataka kwenda kuwa padri. Akamwambia wewe mtoto mmoja mara mia basi hata uwe mchungaji wa kanisa la Kiluteri, kwa sababu anaoa. Mtoto akamwambia baba, nataka kuwa padri. Akamwambia mwanangu, padri wewe peke yako? Akamwambia ndio, nataka kuwa padri. Ilikuwa ngumu kwa huyo baba. Akaja tukafanya maombi, lakini kwa namna ambavyo nilikuwa nikimwangalia tangu anasoma, nilianza kuona hizo karakta za upadre ndani yake. Unajua tunakaa na vijana na umewanunulia smartphone, lakini huwezi kukuta hata mahali ameandika I miss you, I love you, haipo hiyo. Lakini ndani yake alikuwa na preparation ya kuwa padre. Ijapokuwa ana upinzani, ni mtoto mmoja tu katika watoto wote. Lakini baadaye tulipoenda tukapozungumza na wazazi, na mimi sikuwa Mkatoliki, kwani nikatafuta mapadri ambao ni Wakatoliki, marafiki zangu, nikawaomba nampata mtoto, lakini anataka kuwa padri. Kwa hiyo bahati nzuri wale wakanisaidia kumuita wa Consolata Mission, wakamfanyia process zao za kitume na miito ya kipadri, Na baadaye kanisa likamchukua na akasoma, na sasa ni padri, yuko huko Colombia. Kwa hiyo kuna wakati tunakuwa na safari za kifamilia, kuna wakati tunakuwa na safari za kifamilia. Na hao watoto wangu wote hawa wawa na wengine wako pale, wote tunakwenda, tunakuwa kwenye safari za kifamilia. Kuna wakati tunakwenda Ngorongoro. Hatumchanganyi changanyi tangu akiwa huko kwenye seminari. Yeye akija hawa watalala wengine mzungu wa pili, mzungu wa punda, vyovyote wanavyolala, wanaingia wanalala ghetto, wanalala barazani, wanalala kwenye corridor, wanajua. Hebu watoto wangu walioko hapa wasimame. Wako hapa hapa kina David na wengine na wengine na wengine na wengine wako kule, wengine wako wengi wengi tu wote hao naona. Sasa hawa wakija tukikaa nao kwenye familia wanaweza kulala wengine kwenye corridor, lakini padri tunamwekea chumba chake. Bado alikuwa hata hajawa padri, bado ni mseminaristi, lakini anakaa kwenye rumu yake private apate nafasi ya kusali rosari. Sio kukaa na washikaji mara mpira, sijui Yanga, sijui nini. Hatutaki mambo ya kipuzi kuchafua huduma iliyoko ndani ya mtu. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama. My time is over. Anda kuleta mambo ya mpira wa Yanga na Simba na mambo ya Chadema na CCM kwa padri. Shindwe. Wahuni walale kivyao na watawa walale kivyao. Simama kwa miguu yako, nataka kuomba kwa ajili yako asubuhi ya leo. Inua mkono wako juu. Nataka usali mwenyewe ukimwambia Mungu, nimezaliwa kushinda na mimi ni mshindi, nisaidie kuchagua kushinda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako walioko hapa, na mimi ninawafunika na damu yako ya thamani inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninawaficha damuni mwako asubuhi ya leo watoto wako wote wanapoondoka kwenda kazini na wale wanaonisikia mahali mahali, damu yako ya thamani ikawanenee mema. Uzikubali dhabihu na sadaka zetu tunazozitoa asubuhi ya leo. Uibariki siku hii ya leo, uso wako uende pamoja nasi, damu yako ya thamani ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Baba, tunazivunja vifungo na nira na kila kifungo kilichokuwa kimefunga akili zetu na uwezo wetu wa kuelewa. Baba, tumezaliwa kushinda, tusaidie kuwa washindi, tupe neema ya kujiandaa kuwa washindi, tupe mwenendo wa kutembea, wala hatutaenenda kama zamani na namna mataifa wanavyoenenda, wala tulivyotembea zamani. Tusaidie kuishi kulingana na wito wa ushindi uliouweka ndani yetu. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, na siku hii ikawa ya baraka daima. Amen. Pokea mbaraka wa Bwana, na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Naomba uketi na naomba uchukue sadaka yako nzuri ya baraka asubuhi ya leo. Unapotoa sadaka, naomba uwe unaomba, mwambie Mungu, nimezaliwa kushinda, mimi ni mshindi, naomba unipe hekima ya kuandaa moyo wangu katika kushinda, kuplani, kupanga kushinda na kutazamia kushinda. Mungu akubariki na uende ukauone mkono wa Bwana. Amen. Praise team.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walitukuze jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walitukuze jina lako. Ewe Baba, ewe Baba.
Your name on high. Lord, I love to sing your praises.